Mtazamaji wa Mashi TV, dakika 90 zimetamatika. Tukianzia katika eneo ambalo watu wengi walikuwa mkitazamia, mashabiki wa Simba walikuwa mkilizungumzia sana, mkitolea macho, ni eneo la upande wa golikipa, na watu wengi mtegemea Ali Salim pengine angeanza kutokana na performance ambayo ameonyesha katika michezo mbalimbali, kwa maana ya African Football League na hata katika upande wa group stage. Aishi Salum Manula anakuja kuingia, ambaye ametoka katika siku chache za injury. Pengine Mwalimu Robertinho alichokifanya sio sahihi katika mchezo wa leo kumwanzisha Aishi Salum Manula.
Yaani kwa Aishi Manula siku kama ya leo, kusema kweli sawa ni golikipa mzuri, ila kwa siku kama ya leo Manula alikuwa sawa kudaka. Sababu Manula bado yani singedaka kwa mechi kubwa kama hii. Angetafuta fitness kwenye mechi ndogo ndogo ndo amdakisha Manula. Hapo nashangaa Simba, kuna golikipa tulimsajili kutoka wapi sijui KMC kitu kama hicho. Mpaka leo Hussein Abeli. Kwa nini yule kipa mpaka leo amdakishi? Yaani golikipa mzuri sana. Bonge moja la golikipa. Ila tunashangaa mpaka leo amchezeshi yule kipa. Anadaka sijui nani yule. Anadaka Alisalimu, anadaka Manula, anadaka yule nani Morocco yule nani anamuita Ayubu Lakred. Kwa nini tunajiuliza kwa nini yule kipa amdakishi? Kipa mmoja mzuri na mzawa, ni kipa mzuri sana. Makosa haya haya wanaofanya makipa wengine haya, pengine labda angekuwa na save. Ni kipa mmoja mzuri. Ila tunashangaa tangia je Simba, kwa nini wachezeshe wachezaji? Wapo wengi. Kuna wachezaji kibao ambao wanacheza. Kina Hussein Hamisi. Ni midfield mzuri. Kwa nini mpaka leo wachezeshi? Kuna umuhimu gani sasa kuwasajili wachezaji wote afu nafasi wazipate? Angalia wenzetu, wachezaji, kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza. Kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza. Sisi kwetu wachezaji tunakaa nao, tunawakumbatia, tunaishia kuwategemea hao hao. Wasipokuwepo basi na mpira hamna kabisa. Kama leo ukimwangalia Saido alikuwa kufanyiwa sabu mapema sana. Mapema sana alikuwa kufanyiwa sabu. Hilo amekaa naye mpaka mpira naisha. Saido umri ushaenda, sawa, anacheza mpira mzuri, anafanyeje? Ila ifike mahali na wengine wapewe nafasi. Tuna wachezaji wengi Simba, sio kila siku kuwategemea wao. Leo kaumia Kibu tu timu ikafa kabisa. Yaani kuumia Kibu tu timu ikafa, ndio pale pale timu ilipokufa. Watumiwe kwa wachezaji wengine wacheze, wapewe nafasi wachezaji wengine wacheze, sio kila siku wao wao. Tusiishi kwa kukalili. Angalia wenzetu wanapewa nafasi kibao. Kina Muda, sijui kina nani nani wazawa, kina huyu nani huyu Dickson Job, kina Mwamnyeto, kina Mzize, wenzetu wanawapa nafasi wachezaji wazawa na wana perform vizuri. Sisi kwa nini wazawa tunashindwa kuamini? Simba tunaamini sana katika wachezaji wageni kuliko wazawa. Hiki kitu kiko wazi. Hata tunaamini sana katika wageni kuliko wazawa. Tuwape nafasi na wale wazawa. Si mmewasajili kwamba ni quality, mkoona kama ni quality, kwa nini msiwachezeshe? Kuna mchezaji kama huyu nani tulimtoa Azam huyu mshambuliaji nani huyu?
Chilunda.
Chilunda, Shabani Chilunda ni mchezaji mzuri. Kwa nini apewe nafasi ya kucheza? Mechi moja moja kocha anaishia kukalili wachezaji wale wale tu anawachezesha. Angalia wenzetu wanawapa nafasi, kila mchezaji anacheza. Kila mchezaji anapata nafasi anacheza. Wachezaji wanakuwa na fitness. Wachezaji wetu ndio maana mwingine baadaye akija kupewa nafasi ya kucheza anakuwa fitness hana, performance inakuwa chini. Tunaanza kumlaumu ni mbovu, kumbe sio mbovu. Ni fitness ya wachezaji kuwa chini. Kwa hiyo Simba wakawa wajitathmini, watafute kocha mzuri wa viungo. Wajitathmini sana, watafute kocha mzuri wa viungo. Wachezaji wote Simba wana fitness. Mtu anatoka anakimbia, angalia kina Azizi, angalia kina Max, walikuwa anakimbia. Mchezaji yani unaona kabisa kachoka, hata kukimbiza mpira anashindwa. Wakawa jitathmini wachezaji, viongozi wa Simba, wasajili katikati namba 6 sisi asili hatuna. Hatuna yule namba 6 kusema asilia, namba 6 mkabaji. Angalia leo wenzetu katikati walikuwa wamepatawala kabisa. Angalia alipokuwa anapiga pasi ya Ucho, angalia Max anakuja katikati anachukua mipira, mwangalia Azizi anakuja hadi katikati yani mipira muda mwingine Simba walikuwa wakipata mpira haufiki mbele washapokonya, wenzetu wanashambulia. Wakipata mpira haufiki mbele washatupokonya, wenzetu wanashambulia. Ndio maana hata magoli mengi ukiangalia, yani lofuatilia goli nyingi zimetokea katikati. Kutokana na katikati hakuna kiungo mkabaji asilia. Ndio maana hata baadaye akaja kupanic akaanza kumuingiza tena nani? Huyu nani? Mzamiru. Kutokana na katikati sisi tushapotea. Wenzetu wakawa shapashika na pale pale yule ule udhaifu ndo akaanza kutumia sisi kutuadhibu. Ndio pale pale watumwa kutuadhibu goli 5 hizo hapo leo tumefungwa. Na tangia na miaka kibao, tangia nimezaliwa mimi sijawahi kushuhudia Simba akifungwa hizo goli. Hata tatu kwa Yanga sijawahi kuzishuhudia. Ila leo huyu umri huu mtu mzima na watoto nakuja kushuhudia goli 5. Udhaifu mkubwa sana blaza.
Sawa, tukimalizia sasa, magoli kipindi cha kwanza mmeenda mapumziko kwa maana 1-1, goli 1-1. Dakika 45 za kipindi cha pili goli la pili, la tatu na la nne, pengine achana ile la mkwaju wa penalti. Ni kweli Mabeki wa Simba leo hawakutendea kazi katika eneo lao.
Yani sio mabeki, timu nzima kwa umoja. Yani walivyofungwa lile goli la pili, kipindi cha kwanza walicheza mpira mzuri, waliperform vizuri, ila walipokuja kufungwa goli la pili wakatoka kabisa kwenye mpira, yani wakawa wapo, wakaanza kupaniki. Kati wachezaji wakubwa kama Ali mkishafungwa kama vile, tulieni, angalieni mmekosea wapi, ongeeni, uitaneni, ongeeni bana, tumekosea wapi tusahihishe. Ila wengi wakaanza kupaniki sasa. Hata mipira wakawakipata hawapigi kwa wacheze kwenye nafasi, wanaanza kubutua mipira mbele inapotea. Angalia kama Inonga leo. Inonga leo kapoteza mipira mingi sana kwa sababu alikuwa tayari kasha paniki. Umeona? Inonga na Chemaloni kulikuwa hakuna kumtuma mwingine. Wote wanaenda kushambuliwa wanajisahau. Wakienda mbele inapigwa counter attack, hiyo hizo hizo tunafunga. Kama ukiangalia goli karibu tatu alizofunga Yanga, zote counter attack. Tunapigwa counter attack, mabeki wote wako mbele. Wanakosekana mtu wa kukaba, watu wanaenda anafunga. Umeona kitu kimoja. Kwa hiyo leo yani sio uweze kumlaumu mchezaji mmoja wala nini. Ni karibu timu nzima wameperform chini ya viwango. Inabidi wakae wajitathmini wamekosea wapi.
Kwa tukimalizia sasa, pengine ndo tunakata, mnakubali sasa pengine dakika 90 za hapa leo, pengine ile tafsiri ama kulikuwa kuna maneno mtandaoni yanakizungumzika kusema kwamba wachezaji wa Yanga wanajituma kuliko wa Simba katika mchezo wa leo, pengine kauli hii imejidhihirisha leo hapa.
Sio wachezaji kujituma. Wachezaji wa Yanga wana fitness. Sio kujituma. Wana fitness. Kila mchezaji anaingia uwanjani kwa ajili ya kujituma. Ila wenzetu wale wana fitness. Yaani angalia mchezaji akipokea mpira, pasi yake anapopiga, anavodribble, anavotembea. Yaani unajua kabisa kwamba huyu anakafundishwa mpira na ana fitness. Sio wenzetu akipokea mpira, akidribble hapa kana pale kanyang'anywa, watu wanaanza kushambulia. Akidribble hapa na pale kanyang'anywa. Afu kingine Simba tusiishi kwa kukalili. Sawa, kina Mohamed wazuri, kina Kapombe wazuri, wamecheza mechi nyingi sana. Sio wabovu ila washachoka. Mchezaji hajawahi kupumzika tangia ligi inaanza. Ana miaka karibu hata 7 Simba. Hajawahi kupumzika, kila mechi yeye, kila mechi yeye, kila mechi yeye. Ifike mahali hao wengine waliosajiliwa nao wapewe nafasi. Simba inabidi tusajili wachezaji wageni, mafurubeki kushoto na kulia. Angalia wenzetu fullback wao kushoto mzuri, fullback wa kulia mzuri. Na si ifike sehemu tusiishi kwa kukalili kwamba wachezaji hawa hawa. Ndio maana hata mimi sijilaumu kwa timu ya taifa kuto kuwaita hawa fullback wawili wa Simba kutokana washachoka, wamecheza mechi nyingi. Ifike mahali wapumzishwe. Umeelewa kitu kimoja? Wamesajili kina yule Duchu. Duchu karudishwa Simba. Kuna sababu gani ya kuto kumchezesha? Kuna Israel Mwenda. Apewe nafasi nao wale watoto wacheze. Mwarudishe ili wafanyeje waje wakae benchi. Mkishaona wale si washachoka, washacheza michezo mingi. Mechi za sijui friend mechi anacheza wao kina Shabalala Kapombe. Kimataifa Shabalala Kapombe, ligi Shabalala Kapombe. Ana mapafu ya mbwa wale nao binadamu. Wanafika mahali mwili, yani anafika mahali mtu mwili unachoka, akili inataka mwili hautaki. Wale wawili washachoka. Sio kwamba ni wachezaji wabaya au wachezaji wabovu, hapana. Ila washachoka, wamecheza michezo mingi. Ifike mahali na sisi tufanye maamuzi, tusajili wachezaji wageni, mafulbeki wageni. Kwa nini wenzetu wameweza vipi kusajili? Tuingie front, tutafute midfield wa katikati, kiungo mkabaji, tutafute mafulbeki wa pembeni. Timu mbona nzuri bado? Umeona kitu kimoja. Ila tukishia kwa kukalili hawa hawa, mama yangu nakwambia hivi, raundi ya pili tukienda tena na hivi hivi, wanaweza katugonga tena 5 au zaidi hata ya 5. Viongozi wa Simba wakae sasa hivi wajitathmini. Ila tukiendelea na mpira huu, hata kwenye ligi sio Yanga tu, kuna wengine tutakutana nao na watatufunga na watatufunga tena, sio Yanga. Kama tutaendelea kwa performance hii ya leo tuliocheza, wachezaji wakawa tulize akili, viongozi wakawa wajitathmini, wanakosea wapi, wanateleza wapi. Hela zinatoka, sio kwamba hela hazitoki. Pesa Simba zinatoka za usajili, ila ujanja ujanja tu unaofanyika. Viongozi wa Simba waingie front, watafute quality ya wachezaji. Sawa, Onana alikuwa blaza, ligi ya Rwanda sio sawa na ligi ya Tanzania. Ligi ya Rwanda sio ligi sawa, alikuwa MVP wa Rwanda, ilo usifanishe na hapa. Mwangalie Onana tangia kaja, ukihesabu mechi aliyocheza vizuri pengine ni mechi ya Simba Day tu. Mpaka sasa hivi hamna performance yoyote aliyoonyesha. Angalia kama leo akishika mpira na force good dribble watu wanachukua. Yule pale nani yule huyu nani huyu Saido akishika mpira na force kudribble watu wanachukua. Fitness hakuna blaza. Ifike sikuwa wachezaji wazuri zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi washachoka. Ifike mahali na wengine wapewe nafasi, watu waingie front wasajili. Mimi sikuona sababu ya Simba kumuuza mtu kama Pape Ousmane Sakho. Yaani sikuona kabisa sababu ya Simba kumuuza Sakho. Umeona? Angalia wenzetu, sawa wamemuuza Mayele, wameleta wachezaji.
Sio, umeelewa? Wameuza watu, wameleta watu. Sisi tumeuza mtu, tumeleta vijitu. Ila sio kuleta watu. Angalia performance ya timu blaza. Sio mechi ya Yanga. Fuatilia mechi zote kuanzia ligi mpaka kimataifa. Sisi tungekuwa na timu nzuri. Wale hata Ahly sisi tulikuwa tunawatoa. Kwenye mashindano ya African Football League tulikuwa tunawatoa. Tungekuwa na timu nzuri. Sisi wale sijui Platinum tulikuwa tunawafunga nje ndani. Umeelewa kitu kimoja? Ifike mahali tusiishi kwa kukalili blaza. Tuingie front tusajili wachezaji. Alafu kuna kitu kingine nataka niongee kwa hizi timu kubwa za Bongo. Tuamini makocha wazawa. Yaani tusiishi kwa kukalili kwamba wageni tu, tuamini makocha wazawa. Mgunda ni kocha mmoja mzuri sana. Sikuona sababu ya Simba kumnyang'anya Mgunda timu. Mgunda ni kocha mzuri mno. Katika makocha wazawa wa Tanzania, naweza nikakwambia Mgunda ni namba 1. Angalia timu ilivyokuwa ina perform kipindi Mgunda yupo. Alafu angalia timu inavyo perform sasa hivi. Kipindi Mgunda yupo timu zinatengeneza nafasi, magoli yanafungwa. Timu inatengeneza nafasi, magoli yanafungwa. Ila mimi ukiniambia tangia ukocha kaja, ukiniuliza lini kashinda goli 4, mimi hata kumbukumbu sina. Lini kashinda goli 5, kumbukumbu sina. Ila Mgunda watu hadi 8 walikuwa wanapigwa, 7 watu walikuwa wanapigwa. Na alikuwa na kikosi cha kawaida sana msimu ulioisha. Ila timu ilikuwa inacheza vizuri, watu wanaelewana. Ila leo ukiangalia tangia kaja huyu kocha, siwezi nikamsema kwamba ni kocha mbaya, ni mkocha mzuri. Ila tangia kaja timu haiko kwenye performance nzuri. Kapewa timu ikiwa kwenye performance, kachukua timu chini ya Mgunda. Ndio maana mwanzoni wengi walikuwa wanashangaa zile mechi za mwanzoni msimu ulioisha akashinda mechi nyingi kutokana na timu tayari Mgunda alikuwa kashaitengeneza. Timu imekaa kwenye line. Ila tangia sasa msimu huu kaanza nao yeye. Niambie, ukiacha mechi labda ya Dodoma na Coast, mechi zote karuhusu magoli. Zote japo sawa timu ina score magoli, ile inaruhusu sana magoli. Ifike mwisho unataka kuniambia goli tulizoruhusu zote sijui 5 hizi ngapi? Sasa hivi hao wenzetu wasingekuwa wametuacha goli nyingi. Ila wametuacha goli nyingi kutokana na performance yetu. Maana kitu kimoja, timu mabeki hawaelewani, hajulikani namba 5 nani, namba 4 nani, hajulikani nani wa kumtuma mwingine, nani arudi afanyeje? Akabe. Tuamini makocha wazawa. Mimi nakwambia light kama mama yangu na hapa hivi. Light kama Mgunda angepewa hii timu, Simba sasa hivi tungekuwa mbali sana kimaendeleo. Pengine hata msimu ulioisha finali sisi tungecheza klabu bingwa. Pengine hata hii African Football League hata finali sasa hivi tungekuwa tunacheza. Ila tuna upotofu. Ndio maana mpaka leo mimi ile kauli aliongea Rais Mwinyi mpaka leo mimi naishi nayo kichwani sana kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu.
Tanzania ni kichwa mwendawazimu.
Kichwa cha mwenda wazimu. Kwa sababu gani?
Kwa maana
Ile maana haikuwa kwamba sisi ni wenda wazimu, ila sisi tunapenda ile, yani tunapenda sijui niiweke kwenye kauli gani kwamba sisi tunapenda kusukumwa. Yani hatupendi vyetu, tunapenda vya wenzetu. Sio, umeelewa? Yani hatupendi vya kwetu, tunapenda vya wenzetu. Umeona? Angalia wenzetu, mimi nakutolea mfano tu Uingereza. Angalia mfano Uingereza. Timu wanapewa wazawa, wanafundisha, wanapewa makocha wadogo wanafundisha. Sio kila siku uchukua wageni, utembee mgeni huku, mgeni huku, mgeni huku. Tuchukua makocha wazawa tuwaamini. Tuamini hao makocha wazawa tuwape timu. Kwa nafikiri Azam mpaka sasa hivi wao wanafeli wapi? Wanafeli kutokana na timu. Alikuwa kocha mzawa, timu ikawa na perform vizuri. Sasa hivi wamewatoa wale wazawa kuanzia benchi, kuanzia wapi? Timu angalia wenzetu wana perform vibaya kama sisi tu. Mwana kitu kimoja, benchi hamna mzawa, kocha msaidizi. Mgunda amemtoa akamuona hafai. Ila tangia atoke Mgunda pale Simba kwenye benchi la ufundi, angalia timu performance iko chini. Ila sisi mimi nacho, yani naomba, yani kila siku ndio kitu ninacholia, tuwaamini wazawa. Mwana kitu kimoja, timu yetu si ina umimi sana. Yaani viongozi wetu wana ule umimi sana. Wanajiangalia, waangalii si hawaangalii timu. Mwana kitu kimoja, wakae watathmini timu inakosea wapi, viongozi wajiangalie wao wenyewe wanakosea wapi, watengeneze timu. Mwana kitu kimoja blaza, wakae waitengeneze timu. Sisi mashabiki hatuwalaumu, hatufanyeje, ila tu kwamba tunawaambia ukweli. Umeona kitu kimoja, leo sisi tumefungwa 5. Tunaenda kwenye Champion League blaza.
Yeah.
Huko yani huko sio Yanga, hakuna anayekujua. Hawa wenyewe 5 pengine labda ametuonea huruma kwa sababu anatujua. Pengine hizi 5 ametuonea huruma kwa sababu anafanyaje? Wanatujua. Huko tunapoenda, tunaenda kucheza na watu ambao hatujui. Kuna kina Wydad, kuna kina ASEC Mimosas, kuna wale waliotutoa hapa Jwaneng Galaxy. Tunao kundi moja. Mwa kitu kimoja, tusipokuwa makini, mimi nakwambia hata hii hatua makundi tunaweza tusivuke.
Sawa.
Inabidi tuwe makini. Tusipokuwa makini blaza, hizi timu hata hizi ndogo tunazoziona ndogo kwenye kundi zinaweza tukatugonga hata nje ndani. Ila mimi nachoomba tu tuwe makini, tutengeneze timu. Viongozi wakae wajitathmini, wakae chini na wachezaji. Mbona yule nani huyu nani huyu hayati huyu nani Hans Poppe alikuwa muda mwingine anakaa anafokea wachezaji, anakaa anaongea wachezaji, anaita wachezaji chini. Kipi ambacho mmekosea? Ni wapi ambao mmeteleza? Hii sasa hivi mtu wa kuongea yule wa kusimama kuongea si hatuna. Umeona? Angalia wenzetu, mimi nakupa siri moja. Mwangalie wenzetu. Yanga anaishi na wachezaji kama watoto. Viongozi wa Yanga wanaishi na wachezaji wao kama watoto. Wanawalea wachezaji, yani wanaishi nao kama watoto. Viongozi wao wako mazoezini, wanakaa bana hivi kitu kitu hiki kitu hiki, mnataka nini, mnataka hiki. Umeona? Viongozi inabidi usiwe mkali kwa mchezaji. Mchezaji ni kama mtoto. Inabidi ukae umlee, umdanganye danganye na vitu vidogo. Sio ukae tu sijui ukae uwe mkali. Wewe usipocheza nyumbani, usijue usipocheza hivi. Maisha yako hivyo brother. Mpira huko hivyo. Viongozi wakae na wachezaji chini, waongee vizuri na wachezaji. Na viongozi wetu wakae karibu sana na timu. Wasijisahau viongozi wanakaa maofisini tu. Timu ziko mazoezini, hajulikani nani anacheza vibaya nani anacheza. Hans Poppe alikuwa anaenda mpaka mazoezini. Mchezaji performance ikiwa chini anamfokea. Angalia wewe niambie, tangia Hans Poppe kaongoza hii timu, alivyokuwa kipindi hicho marehemu Hans Poppe, tangia akiwa na hii timu, niambie kipindi gani umeona Simba inacheza mpira mbovu hivi? Wachezaji wanacheza chini ya viwango hivi. Hans Poppe ashaye kumkoromea hadi Kapombe. Mwanzo kitu moja. Na yule alikuwa anakifuata anamuongelea mtu direct, anamfuata mtu direct. Wewe unacheza vibaya, azunguki. Mtu anamchana mtu kweli bwana fulani unacheza vibaya. Jirekebisha, usipojirekebisha tutaonana wabaya kwenye timu. Mtu anacheza vizuri, ila tukikaa hivi mnakaa ofisini, mnashinda maofisini hivi hivi kila siku, timu yetu itakuwa inaonekana hawa atachukua kombe hata mara 10 mfululizo. Mama yangu nakwambia, hawa hata mara 20 mfululizo wanaweza akachukua kombe. Tukiwa tunajiogopana ogopana hivi, hawa hata mara 10 mfululizo wanaweza akachukua kombe. Wenzetu akitoka mtu anaingia mtu, sisi tunatoa mtu tunaingiza kijitu. Mwa kitu kimoja, tunauza wachezaji wazuri, tunaenda kununua wachezaji wengine pengine ambao hawaeleweki. Sawa, Luis mwenyewe ni mchezaji mzuri. Sidhani kama sijui scouting ya Simba imefikia sehemu ya kusema turudishe baadhi ya wachezaji. Wangeingia fronti wakatafuta wachezaji. Luis sio mchezaji mbaya, sawa tunasema ni mchezaji mzuri. Ila wangeingia fronti wakatafuta wachezaji wengine. Maana kitu kimoja, Onana ni mchezaji sawa mzuri, ila alikuwa mzuri kwa ligi ya Rwanda blaza, usifanishe na ligi ya huku. Mimi inawezekana nikasema ligi ya Rwanda na ya Zanzibar, Zanzibar ligi nzuri kuliko ya Rwanda. MVP wa Rwanda, MVP wa Rwanda kaondoka, ulivunja mkataba kutoka nani Rayon Sport, alikuwa hana nini? Hana mkataba, akaja free. Bora hata naweza kukwambia mchezaji ambaye msimu huu naweza kusema the best Simba, Chemaloni na Ngoma. Ndio usajili ambao wamefanya Simba mkubwa, viongozi wa Simba. Ila sijui hawa kina Onana kina nani, bado sisi hatujaletewa ile quality kama tulikuwa tumeizoea. Tuliuza kina Rally Bwalya, tukaleta wachezaji ambao hawaeleweki. Tunaacha kina Fraga, tumeleta wachezaji ambao hawaeleweki. Tukae chini, tujitathmini tunakosea wapi, baadhi ya viongozi na wao wakijitathmini wanakosea wapi. Timu sio kwamba mbaya, timu nzuri, ila baadhi yani kuna quality fulani wachezaji hana. Kuna quality hapa sasa hivi ukichukua wachezaji wa Yanga pale, ukiwafanisha na wachezaji wa Simba, Simba unaweza ukachukua wachezaji kama watano tu au sita ambao wanaweza kawiana na wachezaji wao. Unaweza ukakuta watano au sita. Ila sisi wetu asilimia nyingi unakuta wachezaji kibao wako benchi. Ukimuingiza ndani performance mbovu kutokana na fitness yana. Hapati nafasi ya kucheza. Wenzetu wanatoa nafasi kwa wachezaji.
Mtazamaji wa MachoTV, dakika 90 zimetamatika.